Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure.
Naam, ndugu yangu Sefu, tuko sawa sawa, tuko fiti kabisa.
Tuko sawa sawa. Yes, na tunashukuru Mungu tunaendelea kwenye kumaliza mwaka.
Harakati zinaendaje kipindi hiki cha sikukuu hizi? Maana tumeona tumeanza Christmas, lakini tunaona mwaka mpya inatukaribia zaidi. Harakati zikoje ndani ya saluni za J&R Mtita Unisex na haswa haswa kwenye tawi lako la Mikwambe Kigamboni?
Kwanza tunashukuru Mungu wote wazima wafanya kazi, na ni kitu cha msingi kwa sababu unapokuwa wazima wote wafanya kazi ni jambo la msingi na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwisho wa mwaka. Na tukija vile vile usema kwenye swala lako la utendaji wa kazi ofisini, tunashukuru Mungu mambo yanakwenda vizuri, kila mmoja ana perform kwa nafasi yake.
Kabisa. Sawa sawa ndugu yangu, tuzungumze kwenye ofa ambazo mnatoa sasa hivi J&R Mtita Unisex Saluni, ofa babu kubwa kuweza kuwapendezesha Watanzania kwa bei nafuu sana. Kwenye kipindi hiki cha sikukuu, labda mtu anahitaji kuweza kuja kupata huduma, mwelekeze mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa afanyaje mpaka aweze kufika Mikwambe Maliasili?
Kwa ambaye anayetokea maeneo ya barabara ya kutokea Toa Kongowe, kwa maana Vikindu Kigamboni, kama anakuja Kigamboni huku njia kwenda Kibada, ashuke sehemu apata Maliasili, kwa maana kuna kituo cha nyuma yake kinaitwa chuo, baada ya chuo ni Maliasili. Ukifika hapo saluni yetu kwa barabarani utaiona J&R Mtita Unisex. Ya, na anatokea Kigamboni, kituo niko iko, kwa maana kitoka Mikwambe kituo kinachofuata kinaitwa Maliasili, ashuke hapo, kwa maana ndio tunapatikana tawi letu, ni barabarani, hawezi kupotea mtu aina yote.
Sawa sawa, mambo ni mazuri kweli kweli kwenye saluni za J&R Mtita Unisex Saluni. Wamejipanga vyema, wamejipanga vilivyo kuweza kuwapendezesha Watanzania kwa bei nafuu sana, huduma bora kwa bei za kizawa. Sefu, tuzungumze kwenye upande wa soka bwana.
Sawa.
Tunafahamu ni shabiki wa Young Africans, shabiki kindakindaki.
Yeah.
Kitu gani ambacho hutokisahau kwa timu yako kwa mwaka 2023?
Kitu ambacho sitaweza kusahau ndani ya mwaka huu ni kucheza fainali ya kombe shirikisho barani Afrika, kwa sababu sio kitu kidogo, timu kutoka Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ukanda wetu wa CECAFA huu, kwa maana kutoa timu kushiriki fainali sio kitu kidogo. Kwa hiyo kitu mimi sitaweza kusahau katika maisha yangu, kwa sababu napata akili zangu timamu, sikuona timu yote Tanzania hapa inafika fainali kwa miaka hii ya karibuni.
Kabisa.
Kwa hiyo walichokifanya Yanga timu yangu ni kitu kimoja kikubwa sana, kwa maana sio Yanga hata ingefanya Simba, ni kitu kikubwa sana tena sana, nisingeweza kukisahau.
Sawa sawa. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa tayari ligi ya NBC imeweza kusimama, lakini pia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yameweza kusimama. Ratiba ambayo iliyoko hivi sasa kwa upande wa timu zetu za Tanzania ni Mapinduzi Cup. Na Young Africans hii leo kikosi kipo njiani kuelekea visiwani Zanzibar. Mtakwenda kucheza mchezo wenu wa kwanza hapo kesho. Kwanza, una matarajio kiasi gani kwenye hii michuano ya Mapinduzi Cup ambayo ndo inaanza?
Kwa kusema matarajio moja kwa moja, siwezi nikasema na matarajio ya hivyo, kwa sababu ule ni mchezo na hushiriki peke yako mule, kila mtu amejiandaa kwa nafasi yake. Yes, kwa hiyo unaweza kusema mimi nimejiandaa kwa siku na mwenzako kajiandaa zaidi ya unavyofikiria wewe. Na vile vile sitegemei kuingiza maingizo ambayo tuliozoea kusema kuna kina Pacome, kina Azizi, sidhani, kwa sababu wengi wao wameenda kwenye national team za timu zao. Na imani tutaona sana wachezaji ambao wasipata nafasi kama mathalan kina Skudu, wakina Kibabage hivyo yani, kwa maana maingizo mengi yatakuwa ambao hawapati nafasi mara kwa mara katika timu ya kubwa ile. Yeah.
Sawa sawa. Kuto kuwepo kwa wachezaji wenu ambao wameungana na timu zao za taifa kutakwenda kuwa na athari kiasi gani katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup msimu huu? Kwa sababu target za Young Africans tumeshuhudia viongozi wakisema kwamba wanatamani kuweza kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi msimu huu.
Mimi kwa upande wangu sitaona athari yoyote kwa sababu ni sehemu ambayo ni nzuri hata kwa kocha vile vile kuwapa nafasi ambao wasiopata nafasi. Hata yule mchezaji ambaye hapati nafasi ni sehemu yake kuonyesha kitu pale ili apate kuaminiwa, kwa sababu kwa ukiangalia mfano hai nani aliumia, nani Lomalisa kwenye mechi na Al Ahly alipopata nafasi Kibabage umeona kila mtu alistuka.
Kabisa.
Kwa hiyo hata nafasi kama hizo wanazocheza Mapinduzi, inawezekana kuna mchezaji naye akasema kumuinua vile vile akapata nafasi kwenye mashindano mengineo. Kwa hiyo mimi kwanza na enjoy kuna wachezaji ambao wapata nafasi wakina Ngushi wakacheza mashindano tukapata kuwaona, kwa sababu muda mwingi hatuwaoni. Yeah.
Je, Yanga mna kikosi kipana na ndio maana mnajidai kwamba hamna pressure hata wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha taifa zao, nyie hamna pressure yoyote kwenye mashindano haya?
Sahihi, sahihi. Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Yanga kinachozaa Mapinduzi na imani kwenye ligi ukieta bado kina ushindani. Kina Farid Mussa wapo, wakina Zawadi Mauya, wakina Jonas Mkude, ni wachezaji ambao nafasi hawapati kikosi cha kwanza za Gamondi, lakini ukiangalia kikosi hiki unaweza kuchezesha kwenye ligi kuu. Kuna timu ambazo za ligi kuu hawana kikosi kama cha Yanga ambacho hakipati nafasi mara kwa mara. Yeah.
Sawa, tunaona mnakwenda kucheza na Jamhuri ambayo ni timu kutoka kwenye visiwa vya Zanzibar, na kwenye siku za hivi karibuni tumeona Young Africans mara nyingi mnapenda kuweza kuchukua vipaji kutoka Zanzibar. Unadhani pia ushindani ambao mtakwenda kukutana nao mnautarajia ukawa ni sahihi wa kuweza kupata wachezaji ambao huenda wakaisaidia Young Africans?
Na ushindani wakati mwingine sometimes sio mpaka timu kuonyesha ushindani kwenye timu nyingine. Inawezekana mchezaji akaonyesha ushindani timu pinzani, kwa maana mathalani mchezaji naye akajitoa akajiuza, kwa sababu unapocheza na Yanga ama Simba, timu yoyote kubwa, usitegemee tu kusema timu yako ndio itakubeba. Inawezekana yeye mwenyewe jitihada zako unazozifanya zikakuonyesha, kwa sababu hata Faisal alivyoonekana kwa na JKU, performance yake ilionekana, japo siku hiyo walifungwa JKU, lakini performance ya mtu mmoja ilionekana ikambeba ikamleta mjini.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana mchezaji naye akapambana kwa nafasi yake ikawa sababu ya kuja mjini, kwa sababu hata kina Shaibu Ninja walikuwa na Jang'ombe Boys hivyo hivyo walitoka kaja Yanga, wakina Ibrahim Bacca, ni wengi tu ambao wametokea mashindano hayo wakaja mjini wakawa na majina mpaka national team wategemewa. Yeah.
Sawa sawa, unamzungumziaje mchezaji kutoka Zanzibar Shekhan ambaye mmemsajili hivi karibuni? Pia ni fursa kwa upande wake kuweza kuonesha kitu gani ambacho viongozi wa Young Africans walikiona kwenye miguu yake.
Shekhani ni mchezaji mzuri kwa sababu hata aliposajiliwa kupandishwa moja kwa moja timu ya kubwa. Amepelekwa timu ya vijana ili kulingana na muda kidogo asipate kukaa, apate cheze cheze, apate nafasi baadaye panapo msimu utapoanza apate kuingia katika timu kubwa. Na umeona ameingia timu ya vijana, alicheza na vijana wenzake Simba, anaona anachokifanya. Anacheza yes, kwa maana kama yupo muda mrefu na ile timu wakati amekuja juzi, unamwona kabisa ni mchezaji ambaye mwenye talent kubwa.
Kawasha moto.
Kwa hiyo mimi sina hofu naye, hata kocha mweka kule ana maana, kaona mbali kutoka kumchanganya timu kubwa, angeweza kumchanganya mambo mengineyo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.